I want you to expose a lady here on TikTok, Akemboi. Alinidanganya nikaenda Saudi. I escaped death. She wanted to sacrifice me. Akina vile napenda mshene. Guys, I'm the Lucky Mum. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, or you can check me on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, the one which is verified, the one with a blue tick. You can get me there. Or you can go to any of my YouTube videos, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, on my YouTube channel. You leave a comment on any of the videos like, "I need help." I will reach out to you. So, ninasoma hapa, huyu anasema she wants to expose a lady. Anataka mimi nimsaidie kuexpose. Anataka nianike Kemboi ambaye alimdanganya akaenda Saudi. I'm reading it step by step na nielezee watu. Unajua sometimes huwa wanaambianga watu wanasema, "Oh, unataka views, ni views unataka." Hakuna kitu kama hiyo. Okay. Hasa she's saying there is a lady who is called Akemboi. Akemboi is a runaway. Somebody who has just run away from the boss. So she just convinced her to go to Saudi Arabia. And then she was almost sacrificing her. So she wants this lady to be exposed by the Lucky Mum. I just want to tell you that we have different types of Kembois. Kuna Kemboi wameingia kwa cult. Hakuna mtu atakwambia kitu kama hiyo, hautaiona kwa TV yoyote. Kuna Kemboi wameingia kwa cult, una sacrifice mtu. Kuna Kemboi kazi yao ni kuuza internal organs. Atatoa figo yako, atalipwa pesa na maisha itaendelea. Kuna Kembois kazi yao ni kukuuza kwa wanaume, ni wengine ni madalala. Dalala ni mwenye ana host Kemboi. Kemboi ni mwenye ana nyumba yake amehostiwa tu. Wote ni makemboi, lakini mmoja ako advanced, mwingine ndio anatapatapa. So huyu mwanadada anasema kuna mtu alimwambia aende Saudi Arabia, kufika pale alikuwa karibu amsacrifice. Unajua mimi ninasomanga hizi comments na nazielaborate because nataka watu waelewe. Mtu anaweza kukwambia kuja Saudi Arabia, maybe unaona mtu amechukua tu videos, ameng'ara, ako kwa club, wana dance mpaka anakutamanisha na uko Kenya, so unafikiria ati huyu mtu ako na pesa mingi. Maybe mtu amesacrifice mtu, ako tajiri na ile pesa yenye inapeperuka tu na upepo, and then anakuconvince unaingia kwa mikono yake. The moment unaingia kwa mikono yake, na kuna makemboi wengine na madalala wamesota tu, anakuita anajifanya ati amekukidnap, wanaitisha familia yako pesa. That one also you need to understand. So mtu asiwahi kukudanganya ati kuja ati hata ukifika maybe airport, so sijui huyu vile alitoroka, but inaweza taka tena comment alimdanganya aje mpaka akamconvince akaenda Saudi, na alikemboi akiwa wapi? Alikemboi akiwa airport, because kuna watu wanaambiwa Kemboi rahisi, bora ukifika tu Saudi Arabia nitakuchukua airport. Unaenda, ukifika mahali unauzwa kwa wanaume ama wanakuua, wanachukua figo. So naweza taka kujua zaidi, naweza taka kujua huyo Kemboi, huyu mwenye ako na hii information akuja kwa inbox yangu. Now that nimekutag, kuja kwa inbox yangu, leta hiyo mshene. Tunataka hiyo mshene itusaidie. Tunataka hiyo mshene itupatie the clear picture of how you were almost dying. Tujue alikuwa anataka kukusacrifice kwa njia gani. Because kuna wengine wakifika pale anasema tunataka utupee watoto wako tu sacrifice. Like kila mtu ako na madhabahu yake. So mi nataka kuambia tu watu kuweni makini, wacheni kutoka kwa contract. Kama contract imekuwa ngumu, enda deportation. Deportation is the only safe place. Mtu asiye kudanganya ati utakimbia kwa dalala, ati dalala atakusaidia. Dalala hawezi kukusaidia. Dalala anatafuta vile wewe unatafuta. Dalala anataka customers wengi, akipata wanaume wa kutosha, unatumiwa na wanaume na utalipwa. Ni yeye ndiye atachukua. Ukisikia tu wakisikia nikiongea hivi utawaona comment section wakitukanana. But that is for a fact. Wamejua kazi ya udalala iko na pesa. So we mwenye uko naive, ujielewi, ndio unaingia kwa mikono ya dalala, unatumika vilivyo.
Unafulizwa, kibeti yako ya manyoya inafulizwa, unafulizwa, unafulizwa, unakaa kwa room moja, ingine ni ya customers. Unaletea wanaume wanakupangia laini na upewi kitu. Mtu atakulipa shot moja, wanalipanga 300, unapewa 50, dalala anachukua 250. Na hiyo 300 unajua ni pesa ngapi? Inakuwa kama 9000 ya Kenya tuseme. Dalala anakupatia 1500, 7500 ni zake. Na hauna la kusema, na ulitoroka contract ati ulikuwa unapewa 900. Hapa huko kuna STDs, kuna magonjwa pale nje. Unakapitia ukigonjeka, uendi hospitali mahali popote, unajificha, unafichwa kama bangi. Ukimuvishwa ati unapelekwa kazi mahali, unafichwa chini ya gari, unafichwa kabisa, lakini uko at risk, you are wanted. Ni watu watafunguka macho, mtu ajue nilikuja kutafuta, wacha nishikilie hii kidogo. Imagine una tamaa ndio iliua fisi. Unapewa hiyo 900 na bado unataka ati dalala amekwambia utaenda kupewa 2500. Kitu akwambii kuwa unaenda kulipa rent pale nje, unaenda kununua chakula, sio free. Unaenda kulipa, hata kama uishi hapo utalipa, kwa sababu nyumba za nguo zako ziko hapo, unalipia stima. Hata kama uende kwa boss utalipa na utanunua chakula. So ukienda kukatakata hiyo pesa yenye wanakudanganya, unabaki hata huna hiyo 900. So it's better ukae kwa boss wako upewe hiyo 900 na ukuwe na peace of mind. Watu warudishe tamaa chini. So huyu naweza taka kujua happiness, naweza taka kujua huyo dalala kwani alikuwa anakusacrifice aje? Tupatie hiyo mshene itusaidie, itufungue macho. Hiyo ndio nataka mimi, hiyo mshene naingoja sana, but watu wajue tu kuenda pale nje you are risking your life. Watu waache kuriski maisha yao. Usitoke nje uende kufurahisha the wrong person. Ukianza safari unaanzanga ukiwa peke yako. Ukifika pale unaanza kupata watu wanakuinfluence, unajipata kwa shida. My people, tufunzane, tutiane nguvu, tufunguane macho. Our aim is to make this world a better place for everyone. Yeah? So usidanganywe, say no mambo ya kukemboi, say no. Utaenda kukidnapiwa huko nje uhangaishwe bure for nothing. Watu wengine wameenda wakachizi hapo nje kwa sababu ya zile vituko wanafanyiwa na madalala. Let us be careful. And the moment you get out of your boss's house, hakuna mtu anaenda kukusaidia tena, hautapata msaada kwa urahisi. Kuna vitu zenye watu hawawaambii, hakuna uende kupata msaada kwa urahisi. So long as you have just gone outside the gate of your boss, kuingia kwa mikono ya dalala kitakuramba. So happy, tulete hiyo story yote. Mimi niko kwa kuja kwa inbox yangu uniambie, niko ready, niko ready, I'm ready for this story. Thank you.